Wafalme wa Pili 5:9 uteremke.
2 Kings chapter 5, verse 9.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, "Enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi." Lakini Naamani akakasirika, kaondoka akasema, "Tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi?" Akageuka akaondoka kwa hasira.
So Naaman came with his horses and with his chariot, and stood at the door of the house of Elisha. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again to thee, and thou shalt be clean. But Naaman was wroth and went away and said, Behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and strike his hand over the place and recover the leper. Are not Abana and Pharpar, rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? May I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage.
Roho hii iko kwingi kwingi tu.
This spirit is in many places.
Ndoa nyingi hazina amani roho hii.
Many marriages do not have peace because of this spirit.
Mtu ameoa mke mwezi mmoja, mwaka mmoja amechakaa naye.
One has married a wife for 1 month or 1 year, they are fed up with each other
Maana alioa na kudhania kwa aone ana tabia hii,
because he married with expectation that he has this character, to see that he has this love, to see him that with this laughter.
aone ana pendo hili, amuone ana kichoko hiki. So si kwa ukoma tu wa Naamani,
It's not just because of the leprosy of Naaman.
lina undani mwingi hilo neno.
This word is so much deep.
Ndio wengi wakoma kanisani wamekata tamaa huko.
That's why there are many in churches who have spared.
Wanafanya kuja tu maana niende kanisa lipi na miracle ndio na muujiza.
They just come because they come to this church because they saw a miracle.
Haoni muujiza tena.
They no longer see miracles.
Walikuwa na furaha ya kutolea Mungu na kujenga makanisa, lakini bidii yao hiyo yote ilikuwa na kudhani ndani, aone kufanikiwa mahali fulani, na alipochelewa kukuona akasukuma, amekasirika, amekasirika.
They had the joy of giving to God and constructing churches. But all that diligence, they had expectations in them to see them, to see prosperity in a certain area. When they were led to see, they gave up. They got annoyed. They got annoyed.
Haleluya!
Hallelujah.